Karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe ingine, jinsi ya kutengeneza pilau la mboga mboga la fasta fasta. Pilau hili ni tamu, unaweza lia mboga lakini unaweza kula kavukavu. Na utaweka mafuta yako kwenye sufuria, na mimi nimeweka vitunguu vitatu vikubwa vyeupe, kitumia vyekundu ni sawa. Utaendelea kupika vitunguu vyako mpaka viive. Hivi vitunguu vyeupe havipendi kuwa golden brown, la sivyo uvipike sana. Kwa hiyo mimi nitavipika tu kidogo na nitaendelea kuvipika na spices ili vikauke. Kama ni kitunguu chekundu utakipika na utaendelea kuweka vitu vingine. Na pilau ile hatuweki nyanya, tunaweka vitu vichache tu. Na baada ya kukoroga vitunguu vyako, utakoroga kama hivyo. Nimesema pilau la mboga mboga la fasta fasta, yani ile ni la fasta fasta. Alafu kama pia hauna mboga nyingine unaweza kulila tu hivyo hivyo. Vitunguu vyangu baada ya kuiva, nitaweka chumvi. Na hii chumvi kwa nini nimetanguliza kuiweka? Ili kitunguu changu kisitoe maji maji, kikauke, kwa sababu hatuweki nyanya kwenye pilau wala hatuweki vitu vingi vingi. Utaendelea kukoroga, na ukishakoroga utaweka spices kavu. Na mimi nitaweka spices tatu tu. Nitaweka hiyo ni pilau masala, yani ni pilipili manga, alafu na cumin seeds, binzari nyembamba na iliki na karafuu. Nimezisaga na nikaziweka hapo. Ila ukiwa na pilau masala ni sawa. Mimi sikuwa nao, ndo maana nimesaga spices zangu hizo, lakini ndo hizo hizo za pilipili masala. Na hiyo ni garam masala kijiko kimoja. Nimeweka garam masala ili pilau langu linukie tofauti kwa sababu lina mboga mboga. Alafu nimeweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja, nimevichanganya nilivyokuwa nikitwanga. Utaendelea kukoroga mpaka spices zako zianze kunukia, zisiungue, yani zianze kunukia. Kwa hiyo utakoroga ili pilau la mboga mboga ili lisichome, usiweke nyanya wala usiweke viungo vingi. Na baada ya hapo nitaweka njegere. Hizo njegere zangu zilikuwa kwenye friji na nitaanza kuzikoroga. Na nimetanguliza njegere ili mchele wangu naotumia ni basmati. Kwa hiyo unawahi kuiva. Nimetanguliza njegere ili ziendelee kuiva. Na sikutaka njegere zangu ziive sana, ndio maana nimezichanganya na spices na itoe harufu ile ya njegere. Kwa hiyo baada ya kukoroga nitaweka carrot na hoho, pilipili boga. Kwa hiyo kama una pilipili boga jekundu, la njano, kijani, unaweza katakata na uchanganye ili pilau lako liendelee kupendeza kwa sura. Utaendelea kukoroga kama hivyo, na baada ya hapo utaweka sasa mchele wako. Mimi nimeloweka mchele wangu nusu saa ili uwahi kuiva, na nimetumia basmati. Kwa hiyo kama wewe una mchele wowote ni sawa, hakuna shaka, hakuna neno, pilau ni pilau, utatumia tu mchele ulionao. Lakini mimi kwa leo nimetumia basmati. Kwa hiyo nitaweka hapo mchele wangu kidogo kama hivyo. Nitaweka mchele wangu ambao nimeuosha. Wale ambao hamuoshagi mchele ni sawa, lakini mimi hupenda kuloweka mchele nusu saa kabla nipike ama dakika 20, ili ile starch kwenye mchele upungue, ili uache kunyatanyata, ili ukipika mchele wako usishikane shikane, ukae mmoja mmoja. Kwa hiyo nililoweka na nikaosha na nimeweka, na nitaendelea kukoroga kama hivyo. Utaendelea kukoroga na uupe muda kidogo kama dakika 2-3, ili mchele wako uweze kujipika na vile viungo viweze kuingia ndani ya mchele wako.
Ndio maana nimesema hili ni pilau la fasta fasta. Unaweza kulipika tu hivyo hivyo ukanywa na juisi yako basi. Halihitaji mboga kwa sababu umeshaweka vegetables. So baada ya hapo utaweka maji yako ya uvuguvugu. Nimetumia maji ya uvuguvugu na nilifunika kidogo ili mchele wangu ujipike kama nilivyowaambia ujipike, na nitaweka maji ya uvuguvugu kikombe kimoja na robo. So nimesema huu mchele unawahi kuiva, kwa hiyo sitaweka maji mengi. Kama hivyo nilitumia kikombe kimoja na robo kwa sababu tayari nilikuwa nimekwisha kuroweka mchele wangu. Na baada ya kuweka maji hayo ya mwisho nitafunika. Na siri ya kupika wali mzuri, usiingize ingize mwiko kwenye mchele wako. Pale unapoingiza mwiko unaufanya mchele wako kwanza ushike chini, utoe ukoko. Yaani mchele mwingi utashika chini na ule mlaini utabaki kidogo. So siri ya kwanza, usiingize ingize mwiko. Kama mimi hapo nilisubiri maji yote yachemke, alafu ndo nikaeka mwiko. So umeona, na upata mchele mpaka chini na haujakauka. Kwa hiyo utaugeuza juu chini ili wa juu uende kupikika na wa juu na wa chini uje juu. Kwa hiyo nitaingiza mwiko mara mbili tu, saa hii na mara ya mwisho kwa ajili ya kutest kama mchele wangu umeshakuiva. Kwa hiyo baada ya hapo nitafunika tena na nitaupea kama dakika 10 ama 15 ili uendelee kujipikika kwa sababu ni kwenye gesi. Na kama ni kwa makaa utafunika makaa yako na utakuwa ukiuchekicheki. Na baada ya hapo kama hivyo mchele wangu umeiva vizuri, wali wangu hujashikana, upo mmoja mmoja. Wale mnaosema basmati tu ndo haishikani, hapana. Mchele wote ukiuosha haushikani shikani kwa sababu ile starch imepungua. So baada ya hapo pilau langu liko tayari na mimi nitaliepua na nitalisave kama hivyo. Nitachukua na nitalisave kwenye bakuli na liko tayari kabisa kwa kuliwa. Tamu sana pilau langu la mboga mboga na linavutia, halikinaishi. Unaweza kulila na mboga yoyote na unaweza kulila hivyo hivyo bila mboga kwa sababu tayari tumeweka vegetables humo ndani. Kwa hiyo hii ndo recipe yangu fupi leo niliamua kushare na nyie jinsi ya kupika wali wa pilau ya mboga mboga na ya fasta. So nimesave hapo na mimi nitalia avocado na tofu. So nitalisave hapo pilau langu na nitaeka mboga na nitanywea na juice, ni tamu sana. Kwa hiyo haya ndo leo mlioyapata Caro's Kitchen. Na wakumbusha tena msisahau kusubscribe, kulike na kucomment Caro's Kitchen. Bye bye, tupatane next time.